Kaka samani, naomba tumsubirie mtu hapa mara moja. Kuna mzigo napokea alafu tunaondoka.
Haina shida, kuwa na amani kabisa yani.
Asante sana.
Eh.
Pia utaniwia radhi kidogo, kuna joto, AC haifanyi kazi mpaka nipeleke gari garage.
Sasa nikwambie, shida sio wewe, shida ni hii kampuni iliyotengeneza haya magari. Kwa nini AC ziharibike kizembezembe namna hii?
Nashukuru sana kwa kuelewa.
Wewe relax.
Alafu cha mwisho kaka, samani sana kama unaboreka kidogo, redio haifanyi kazi, kwa hiyo haimbi wala hamna taarifa za habari.
Eh. Sikiza nikwambie, wewe una sauti nzuri kuliko watangazaji kibao. Una sauti nzuri kuliko wasanii kibao hapa nchini.
Yaani wewe.
Wewe sauti, si ndio? Ah. Eh.
Asante. Hi baby. Asante, asante sana. Thank you. Boyfriend wangu huyo kaka.
Au sio? Sikiliza kwanza, sikiliza. Leo nimekaa nikafikiria, nikajiuliza kwa nini niteseke. AC mbovu, redio hamna, cancel tu kwa kweli.
Nimekuambia ukasema fresh tu tunaenda.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kabla boyfriend wako hajafika hapa.
Sasa kafanyaje yeye?
Unajua, sikiza nikwambie. Unajua nimekaa nimefikiria, nikaona kabisa moyo wako wewe kuna mtu umeshamkubali. Kitu ambacho kinafanya mimi moyo wangu tu wewe ukukatae yani.
He. Sasa kaka, boyfriend wangu anahusiana vipi na mambo ya kucancel?
Mwambie hivi atengeneze pia gari, sio anatengeneza tu mahusiano. Cancel, moyo wangu tu umekukataa. Cancel.
Kaka amemcancel pisi kali. Nonsense.